Wakaiua nafsi ambayo ni tahara iliyobashiriwa pepo kwa fikra mbovu ambazo walizokuwa nazo. Ali qaddara almustaqbala haqqa qadrihi, akakadiria mustakbal na kufikiria yatakayokuja mbele. Chukua mafunzo kwa hawa viongozi, baada ya kuona pana fitna kule mbele, asema iltamisu ghairi, tafuteni mwingine. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma hatta tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fi an-nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waislamu watukufu, tuko kwenye Ijumaa ya mwisho kwenye mwezi wa Shaaban, kwa maana Ijumaa itakayokuja biidhnillahi alkarim, ikiwa tumeafikiwa, tutakuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mshairi mmoja asema, Ramadhanu aqbala ya ulil albabi fastaqbiluhu ba'da tuli ghiyabi, amun madha min umrina fi ghaflatin fatanabbahu fal'umru dhalla sahabi, watahayyu litasabburin wa mashaqqatin faujuru man sabaru bighairi hisabi. Allahu yajzi as-saimina li'annahum min ajlihi sahiru bikulli si'abi, la yadkhulu ar-rayyana illa sa'imun akrim bibabi as-sawmi fil abwabi. Ramadhanu aqbala ya ulil albabi, Ramadhani imekabili enyi ulil albabi. Biidhnillahi alkarim, sote hapa ni ulil albabi. Ikiwa ni ulil albabi, mshairi asema fastaqbiluhu ba'da tuli ghiyabi, upokeeni mwezi wa Ramadhani baada ya kipindi kirefu kupotea. Na kuukabili mwezi wa Ramadhani, mshairi ametuambia watu wanaukabili vipi. Asema amun madha min umrina fi ghaflatin, ni mwaka ambao umepita katika umri wetu kwa ghafla. Ramadhani ilipita ghafla. Fatanabbahu falumru dhalla sahabi, kuweni na tanabah na muzingatie, kwa sababu umri ni kama kiwingu kilichopotea, wakati wowote wamalizika na ukaenda. Kisha akaeleza namna watu wanavyojiandaa kwa kusema watahayau, jiandaeni, litasabburin wa mashaqqatin, kwa kusubiri, wa mashaqqatin, na mazito yanayopatikana katika ibada hii ya saumu. Kwa hiyo lazima sote tuwe na subra Katika kufunga mwezi wa Ramadhani ili kukabili ule uzito uliowekwa, ikiwa ndiyo barabara ya sisi kustahiki kuingia pepo ambao unajulikana mlango wake kama Babu Rayyan. Ikiwa namna ya kupokea mwezi na namna ya kujiandaa tushaelezwa, yatatoka yote yale ambayo watu wameyaeka kwenye kupokea mwezi wa Ramadhani. Waislamu tumekuwa kupokea mwezi wa Ramadhani sivyo namna ilivyoelezwa. Tupokea mwezi wa Ramadhani kwa mambo tuliyoyaweka. Hivi sasa utachoka kusoma message na picha kwenye WhatsApp, kila unayemsikia Ramadhani Mubarak. Sawa, Ramadhani Mubarak, umejiandaa vipi na Ramadhani Mubarak? Au message tu, sisi kazi yetu kutumiana, basi mambo yamekwisha. Ama hivi sasa watu wamekaa panga kutunga kasida za Ramadhani. Ukitunga kasida ndio umetufaidisha nini katika kasida uliyoitunga? Hakuna faida ambayo umetupa. Tunachotaka watu watajiandaa vipi? Na hizi ni khutba zimetolewa miaka toka ya zamani. Istiqbalu Ramadhani, watu wanaopokea mwezi vipi? Mshairi asema tahayyau, jiandaeni, litasabburin, kuwa na subra, wa mashaqqatin, na kuvumilia mazito. Fa ujuru man sabaru bighairi hisabi, malipo ya wenye kusubiri ni bila ya hisabu, kama alivyosema Mungu, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Allahu yajzi saimina, Mungu atawalipa wenye kufunga, liannahum, kwa sababu wao wenye kufunga, min ajlihi, kwa ajili ya Mungu, sahiru bikulli siabin, walikesha usiku kwa mazito yote. Kila ibada ambayo itawazidishia wao kuwa karibu na Mola wao, Waislamu ama mu'min huwa ni mwenye kufanya ibada ile kwa sababu amejiandaa ataka malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama mshairi alivyosema, watalipwa wenye kufunga. Pengine utashangaa, kwani kuna watu hawafungi? Kuna watu hawafungi kabisa. Kuna Waislamu hawafungi, hiyo yajulikana. Na sio kwamba hafungi ana sababu ya kisheria ya kumfanyia asifunge ili alipe katika masiku mengine ama afanye masala mengine. Hafungi tu ya mwenyewe, hafungi tu. Ukipita utamwona kwenye vibanda va chapati Ramadhani. Hayo mambo yameshuhudiwa na Waislamu kwamba kunao grupu kubwa ya Waislamu hawafungi. Mshairi asema Allahu yajizi saimina, Mungu atawalipa wenye kufunga, liannahum, kwa sababu wao, min ajlihi sahiru bikulli siabin, walikesha katika kila mazito. La yadkhulu rayyana illa saimun, haingii mlango unaoitwa Rayyan isipokuwa mtu aliyefunga. Akrim bibabi saumi fil abwabi, wapongeze wenye kufunga kwa kupata mlango huo ambao ni Babu Rayyan, miongoni mwa milango bora katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna minhum. Ikhwatal iman, kwa maneno ya mshairi huyu mwanachuoni atuambia tujiandae. Akataja kujiandaa kuwa na subra na mashaka. Miongoni mwa kuwa na subra ni mtu kuwa na subra na kuizuia nafsi yake asifuate matamanio ya nafsi yake. Ikiwa twafunga katika mambo manne katika arkanul kufri yaliyoelezwa na Ibnul Qayyim al-Jawziya, asema miongoni mwa arkanul kufri ashahwatu, ni mtu kufuata matamanio. Tuko katika mwezi ambao matamanio lazima watu wayaeke kando. Matamanio ambayo ni ya haram lazima watu wayaeke kando miezi yote, miaka yote umuman, na hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uliotukabili. Ni nini maana ya shahwa? Ar-Raghib asema aslu shahwati nuzu'u nafsi ila ma turiduhu, Ni nafsi kulemea katika jambo ambalo limependa au kutamani. Wadhalika fi dunya dharbani, nafsi kupenda kitu kwenye dunia katika mambo mawili, njia ni mbili, sadiqa wa kadhiba. Barabara ya kwanza ni shahwa ambazo ni za ukweli, na barabara ya pili ni shahwa ambazo ni za urongo. Fasadiqa, shahwa ambazo ni za ukweli, ma yakhtallu albadanu min dunihi, ni zile shahwa ambazo mwili usipopata utadhoofika mpaka upate hizo shahwa. Kashahwati taami inda aljui, Imamu Raghib asema ni kama mtu kuwa na matamanio ya kutaka chakula wakati ana njaa. Huwezi kusema tumeambiwa usifuate shahwa ukatakula ukafa tukaja tukashikwa hapa msikitini kwa sababu tumesema watu wasifuate shahwa. Shahwa ambayo ni sadiqa ni ile shahwa ambayo mwili hudhoofika ikikosa, kama mfano wa mtu kutaka chakula wakati wa njaa. Walkadhiba, na shahwa ambazo ni za urongo ambazo hafai mtu kuzifuata, ma la yakhtallu min dunihi, ni zile ambazo mwili hautodhoofika wala kupata madhara yoyote ukiacha shahwa kama hizo. Mfano, huwezi kupata madhara ukiacha shahwa za kunywa pombe, hakuna madhara utakaopata. Kwa nini? Kwa sababu pombe ni kitu ambacho kimeharamishwa. Walaqad jaa dhikru shahawati, imekuja katika Qur'ani tukufu kutajwa shahwa na mambo ambayo nafsi imemail katika kupenda. Mwenyezi Mungu asema katika Ali Imran, zuyina linnasi hubbu shahawat, watu wamepambiwa kupenda mambo ya shahwa, minan nisai, kutokamana na wanawake, walbanina, na watoto, mpaka mwisho wa aya ikasalsili yale ambayo ni sana nafsi ya mwanadamu humeil ikapenda, wanawake na watoto na mengine. Lakini almutaammilu, mwenye kuzingatia katika hii aya, utakuta yote yaliyotajwa kwenye hii aya ni shahwa ambazo ni za mubaha au ni za sadiqa, waruhusika wewe kufuata, lakini tatahawalu ila maasin wa atham. Wanazuoni watuambia shahwa hizi zilizotajwa hugeuka zikawa ni maasia, idha taghayyara almaqsudu, ikiwa makusudio yatabadilika kwenye kufuata shahwa kama hizo. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya atuwekea wazi kwa kusema fala yanbaghi dhammu al-hawa mutlaqan, haitakiwi hawa kufanyiwa dhambi na kukejeliwa moja kwa moja, wala madhuhu mutlaqan, wala haitakiwi shahwa kukejeliwa, kusifiwa moja kwa moja. Kama anna al-ghadaba, kama ambavyo hasira kama tulivyozungumza, la yudhammu mutlaqan, hazikejeliwi moja kwa moja, wala yuhmadu mutlaqan, wala hazisifiwi moja kwa moja. Wa innama yudhammu al-mufratu minan naw'aini, linalokatazwa ni kukeuka mpaka katika mambo haya mawili, ukafanya hasira yasiyokuwa mambo ya dini na ukapeleka shahwa zako katika mambo ambayo hayafai, hapo itakuwa hawa ni jambo ambalo halifai. Lakini kwa nini katika Qur'ani ikaja dhambi sana ya hawa? Ibn al-Qayyim asema walamma kana al-ghalibu min muti'i hawahu wa shahwatuhu wa ghadabuhu, ilivyokuwa sana mwenye kufuata hawa na shahwa zake na hasira, la yaqifu ala haddi almuntafi'u bihi, hafaidiki anapofuata shahwa zake na hasira zake na hawa zake. Utliqa dhammu alhawa washahwatu liumumi ghalabati dharari, ikawa shahwa ikafanyiwa mutlaq katika kufanyiwa dhambi, kwa sababu sana wenye kufuata hawa na wenye kufuata shahwa hufuata katika barabara ambazo Mungu hakuruhusu. Lakini ikiwa umefuata shahwa zako, kama aya imeanza kutaja wanawake, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i, shahwa zikakupelekea kutaka mwanamke, ukafuata barabara ya sheria ambayo ni nikaha, hapo ni shahawa ambayo ni sadiqa. Lakini ukatamani mwanamke kupitia kwa njia ambayo ni ya uzinifu, itakuwa shahwa hapo Ni jambo ambalo halifanyeje? Jambo ambalo halifai. Hayo ni maneno ya Ibnul Qayyim katika Rawdatul Muhibbin safha 368. Ibn Abbas naye asema, ma dhakara Allahu al-hawa fil Qur'ani illa dhammahu, Mwenyezi Mungu hakutaja hawa katika Qur'ani isipokuwa aliitaja kwa njia ya kuikejeli. Qala ta'ala, wattaba'a hawahu famathaluhu kamathalil kalbi, akafuata hawa za nafsi zake kwenye mambo ambayo hayafai, mfano wake ni kama mfano wa jibwa. Waqala ta'ala, Mungu akasema tena, wattaba'a hawahu, akafuata hawa za nafsi zake, wakana amruhu furuta, akapita mpaka katika mambo yake. Waqala ta'ala, Mungu akasema tena, waman adhallu, na nani aliyepotea zaidi, mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, aliyefuata matamanio ya nafsi yake akaacha uongofu kutoka kwa Mola wake. Bali hawa, ndugu zangu Waislamu, ya kupelekea ukafanya ni Mungu. Qala ta'ala, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu. Muhammad, umemuona mtu ambaye amefanya hawa za nafsi zake kuwa ni Mola wake. Kivipi? Kwa sababu nafsi inavomtuma na nafsi inavomwambia, hataki kujua limekatazwa na dini ama limeruhusiwa. Madamu nafsi imetaka, yeye atafanyeje? Yeye atafanya. Kwa hiyo afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, huyu hawa zikamfikisha kwenye kufanya Mungu ni hawa ya nafsi zake. Na ukipeleleza katika Qur'ani, Waislamu watukufu, utakuta Mwenyezi Mungu akatahadharisha waja wake umuman na mitume yake hususan. Faqala linabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Muhammad, tumekuweka wewe katika minhaj ambayo iko wadhih fi amri dini, kwenye jambo la dini hii. Fattabi'aha, fuata barabara tulizokupa. Wala tattabi'il hawa wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate matamanio ya watu ambao hawajui. Waqala linabiyihi Daud, ya Daud, ewe Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardhi, tumekufanya wewe kuwa kiongozi katika ardhi. Fahkum baina an-nasi bil haqqi, wa hukumu watu kwa haki. Wala tattabi'il hawa, usifuate hawa za nafsi zako. Fayudhillaka an sabilillahi, zikakupoteza wewe na barabara ya Mwenyezi Mungu. Innal ladhina yadhilluna an sabilillahi lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab, wale wenye kufuata hawa watakuwa na adhabu kali kwa kule kusahau kwao siku ambayo ni ya hisabu. Waqala alayhi salatu wassalam, thalathun muhlikatin, mambo matatu ni yenye kuangamiza. Fadhakara alhadithu wa fihi hudan muttabi', hawa muttabi' ni hawa za mtu ambaye afuata hawa zake. Mayahudi Waislamu watukufu, lililowapelekea wao mpaka wakaingia katika ukafiri ni kwa sababu tu ya kufuata hawa, kama alivyosema Mungu, afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum, kila anapowajilia nyinyi mtume kwa mambo ambayo nafsi zenu hazikupenda, nyinyi huwa mkifanya kiburi. Fafariqan kadhabtum, kikundi mukakikadhibisha, wa fariqan taktuluna, na wengine mukawaua kwa sababu tu ya kufuata hawa za nafsi. Hawa ni mbaya sana Waislamu watukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, illa hawa zenye kufuata niliyokuja nayo, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hatta yakuna hawahu, mpaka ziwe hawa za nafsi yake, tabaan lima jitu bihi, atafuata yale ambayo nimekuja nayo mimi. Yale yote niliyokuja nayo mimi ukiyafuata, basi hizo ni hawa ambazo zinazotakiwa. Waqala Umar bin al-Khattabi, aflaha minkum man hufidha min al-hawa, amefaulu katika nyinyi mtu ambaye amehifadhiwa na hawa. Na naam, ukihifadhiwa na hawa basi wewe moja kwa moja umefaulu. Misdaqan liqaulihi ta'ala, wa amma man khafa maqama rabbih, atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, Wanaha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi na kufuata matamanio, fa innal jannata hiya almawa, basi huyu makazi yake ni peponi. Twataka sote hapa kuingia peponi. Hakuna hata mmoja anayetaka kuingia motoni. Kila mmoja itaka pepo. Waitaka pepo barabara ushapewa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, pepo ndiyo itakuwa makazi yake kesho siku ya kiyama. Ikhwatal iman, nitoe nasaha zangu za mwisho umuman kwa Waislamu na hususan kwa mabarobaro, kwa sababu wao ndio wanaoletewa mambo ya shahwa, wasongezewa mambo ya shahwa mpaka mlangoni, wakawa hawana njia. Vijana wenzangu, mwezi unaokuja ni mwezi wa maghfira, watu kusamehewa, na ni mwezi wa kheri zote. Ikiwa walikubali hilo, usikubali kupoteza wakati hata mmoja na yoyote ambaye hajui faida ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wala aliyoko ndani. Nakwambia haya kwa sababu mwezi wa Ramadhani tutaletewa shahwa sisi. Kwa hiyo tumsikilizeni Mungu. Mungu asema wallahu yuridu an yatuba alaikum. Mungu ataka kutusamehe sisi. Kila mmoja ana madhambi. Lakini Mungu kutuita sisi kutusamehe, hapo hapo kuna na grupu nyingine. Wayuridu alladhina yattabi'una shahawati. Kuna na grupu ile ambayo yenye kufuata shahwa, wataka sisi tumail katika zile shahwa. Wayuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan adhima. Ramadhani yaja hivi sasa, kutafunguliwa ligi za mipira. Wanaoandaa ligi za mipira Waislamu, kuna masala kuficha. Wanaoandaa ligi za mipira Waislamu, na viwanja inaochezwa mipira ni viwanja vyetu hapa hapa. Sisi hapa ukaukako kwa darasa za Ramadhani saa 10, watu wako kwenye mipira. Basi yale yaliyosemwa na mshairi, watu kujiandaa. Ukuambiwa ujiandae na mipira Sheikh, si mwezi wa kuchezwa mipira Sheikh. Umecheza mpira toka mwezi wa kwanza, umecheza miguu ikavundika, ukaungwa miguu, mikono imevundika, umeungwa mikono, we bado tu wacheza mpira. Umeona haitoshi. Ramadhani pia hufaa, wajua saumu ya boesha. Sasa ile mpira kidogo ukicheza, ukifika saa 12 wajua sasa wakati wa viazi. Sasa kuna ligi hapa uchezo, hapa Mvita hapa. Na kama wako wenye kuanzisha ligi na wapa nasaha, acheni kuanzisha ligi mwezi wa Ramadhani. Huu si mwezi wa mipira Sheikh. Ikawa shabi ya Kiislamu isiyokuja hapa ikasikiza darasa yanofungamana na dini yao, wako kwenye mipira, watu wamevaa vilemba na makazu kupiga firimbi, hawa wametoka, hawa wameingia, hawa wapiga kikombe, hawa watafanya nini? Si mwezi wa mipira. Hiyo ngurupu iko kando. Ukija kwa Waislamu majumbani, wenye kununua makera, wenye kununua karata, cheza karata na kera mkweli kweli. Umesahau wewe kwenye Qur'ani, Mungu asema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Hukusoma miezi yote, basi husomi Ramadhani pia? Wakaweka kando. Watu swali tarawehe hapa, watu ndio fanya shopping. Fanywa shopping mabarabarani huko markiti, hakupitiki shekhe. Watu hufanya shopping. Sisi twaswali nini? Twaswali tarawehe hapa. Isitoshe na mengi ambayo hayatajiki hapa mengine. Hakuna hata moja katika orodha ambayo tumeiweka sisi kujiandaa na ibada mwezi wa Ramadhani. Hakuna hata moja. Letu kubwa tu tukimaliza sisi tutakuja tuswali adhuhuri hapa, amemaliza. Aongoje alasiri ifike aje swali, amemaliza mpaka magharibi. Kwa ufupi naweza kusema hakuna tofauti ya Ramadhani na miezi mingine kwake. Kwa sababu miezi mingine, taka kuwauliza kitu kimoja mimi, kila mmoja akitoka jiulize, ibada gani kubwa tunaoifanya Mbali na kuswali sisi? Taka mmoja niambie tu, wewe ukiamka usubuhi kuja kuswali alfajiri, ukimaliza kuna ibada gani ambayo wafanya wewe? Hakuna. Kila mtu tu aelekea na dunia yake. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Watu huenda mbio tu, mwenye biashara, mwenye tuktuku yake tayari limetoka, huenda mbio tu watu shekh, mpaka dhuhuri. Allahu akbar, Allahu akbar, aje hapa, tuje hapa tuswali ya dhuhuri. Tukimaliza semeni, kuweni na insafu, ibada gani mbali na swala tunaoifanya? Tukimaliza kuswali ya dhuhuri, mwenye kulala atalala shashiba wale wa kisawasawa mpaka alasiri. Akimaliza alasiri ataketi maskani, hana gahawa ama tie story mpaka magharibi, usiku ingia ulale, ukiamka. Ndio hivyo tu maisha yetu sisi. Na imekuja Ramadhani pia hakuna tofauti, hakuna cha kusoma Qur'ani, hakuna adhkari. Wajua Ramadhani atakiwa vipi? Yatakiwa misikiti ijae kama inavyojaa Ijumaa hivi, na baada ya swala Allahumma mtu awe na dharura ya ambayo haiepukiki ndio atoke, lakini atakiwa kubakia hivi hivi, watu wachukue misahafu wasome. Hakuna anayeweza. Mtu ameshika saumu, umemshika, tafuta kitanda kiko wapi, aende akalale. Mungu atuongoze. Mabarobaro na wapenda, ndio maana nawaambia usipotezewe nyakati kwa sababu ya mambo ya lahu ya kipuuzi, hususan mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada zikakupita kwa sababu ya mambo ya kipuuzi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, sitaki niseme mengi, nadhani khutba imefahamika. Ramadhani ndo hii imetukabili biidhnillahi al-karim. Ni kila ambalo la tukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala tuweko mstari wa mbele, na kila ambalo la tuweka mbali na Mola wetu tuwe mbali nalo vile vile, ili tustahiki mengi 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 ambayo hayawezi kusemwa yote yakamalizwa yote. Ni tu watu wajibidiishe kutokamana na ibada na kuepukana na shahwa zote ambazo zasababisha sisi kukosa nafasi kama hii. Allahumma izzal islama wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.